I dedicate this song to you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. Abo mama, I just sing this song for you. Wherever you dey, my mama, I just want to say thank you. For the things you dey do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still dey pray for me, dey sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama, God bless you, mama. Mama, God bless you, mama. Mama, mama, God bless you, mama. Mama, God bless you, mama. Mama, you the first one. See the way you hustle for my case. 9 months for the belly no be easy, but you endure the pain for my sake. One try me fake. Woman, yeah, mama, woman, yeah, woman, yeah, you ain't in a woman, yeah. Mama, God bless you, mama. Miss you, mama. God bless you, mama. Mama, mama. God bless you, mama. God bless you, mama. God bless you, mama. For the things you dey do for me, for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still dey pray for me, dey sacrifice for me. Oh yeah, yeah, mama. Mama, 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 God bless you, mama. God bless you, mama. God bless you, mama.
I dedicate this song to all the women in the world, especially my mom. Amaino.
Asante sana, wapigie makofi sana sana. Right now we are having the last two items as we are preparing the high table. Next I want to call Melvin Mogaka. Kerambauti, uko wapi? Kuja. Mary Mogaka. Melvin Mogaka, Kerambauti, uko wapi? Karibu. Patia Melvin, mic iko hapa chini. Pigia tena makofi. Thank you, welcome.
Ekerambauti ki'egesae ogotakorwa ase ebinyoro. Abanto nigo baichora ase egetii gia ST THERESA'S NYANGUSU GIRLS ase eng'encho ya AGM. Derendendende. Ekere ekerambauti kiare goeta aiga nare nigo kianyora abanto baitegete ase egetii kia Nyangusu ase eng'encho ya AGM. Aiga ngobatekana ase eng'encho nigo yaba omoichano ekero omonto oyomo agireka ase eraini ase eng'encho aganye endagera mono. Nderendende. Eke ekerambauti kiare goeta aiga nare nigo kianyora omonto oyomo kagosuguma na ewheelbarrow gochia nyagitari enene yabwakemo ase eng'encho agireka ase eng'encho atenene eraini mono. Aiga na ekerambauti kiaba na omoichano bateba tiga bamoirere endagera nyagitari. Ayo manaya amange ntonyore chinsa chigoika na ekerambauti giakokwa eri kianda oboraro bwaye. Nderendende.
Thank you, thank you. Akere Kerambauti ngobi. Akere Kerambauti ngobi naende.
You. Thank you. But yeah.
Choir.
Modern dance.
Wameenda kuchange. Choir ya music.
Ah, umesikia hiyo keramba? Kuna mtu aliventure kwa laini kweli? Hapana. Haya, music choir kuja ya mwisho. Jenny, come, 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 come. Welcome. Alafu ya mwisho itakuwa modern dance. Mututie kabisa, si ndio? Climax, si ndio? Haya, makofi kwangu. Wow. One, two, one, two. Leo siku ni yetu ya kufurahia, kumshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya mwaka jana. Mungu ni mwema kila wakati. Our girls are very beautiful. Wazazi wapigie makofi wasichana wetu. So wanaonekana vizuri. Haya.
In front of you are St. Teresa's Nyangusu Girls, ready to present you two songs, Elingala and Bima Bora. Welcome.
Samba samba bamba teo, mobali na yo nalaki ngai na salo, afuteli ngai mbongo ya bigudi, mama. Kokobimba nzoto ko nazwa ye, nayebi ete oyo moto alandaki ngai, asengisi ngai ngate asengisi ye, toka pwani. Kokobelela Kinshasa nyonso ye, nayebi ete oyo moto alandaki ngai, atalaki yo na miso ya nkole, asituki. Ekosala basi na motema ye, likambo nasali te babelela ngai, eprovoquer ngai malade d'estomac, mama. Titiri, tiri, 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 du. Dumba, dumba. Tiri, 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 tiri. Tiri, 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 tiri. Tiri, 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 tiri. Tiri, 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 tiri. Tiri, tiri, tiri. Mobali na yo nalaki ngai na salo, afuteli ngai mbongo ya bigudi, mama. Kokobela nzoto ko nazwa ye, nayebi ete oyo moto alandaki ngai, asengisi ngai ngete asengisi ye, toka pwani. Kokobelela Kinshasa nyonso ye, nayebi ete oyo moto alandaki ngai, atalaki yo na miso ya nkole, asituki. Ekosala basi na motema ye, likambo nasali te oyo babelela ngai, eprovoquer ngai malade d'estomac, mama. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Twafurahia bima Edu Afya, yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Palipo dharura, ambulensi zimepewa amri kusafirisha waliolemewa na walolemewa. Edu Afya imewafadhili waliolazwa hata na wakutwa. Edu Afya yasimamia kweli.
Nchini Kenya, tufurahie, tufurahie. Yasimamia magonjwa mengi sana kwa wanafunzi walio mashule ya serikali kote nchini Kenya. Bima Bora Edu Afya.
Wapigie makofi. Wanasema bima ya serikali ambayo inafanya wanatibiwa na furaha. Wapigie makofi tena. Tunapongoja entertainment ya mwisho ambayo ni modern dance. Modern dance ni kusema mtindo wa kisasa. Na watapokuja hapa, nitawaomba kwa njia ya unyenyekevu, naomba senior principal aongoze wageni wetu kwenda meza kuu ambayo tumewaandalia ili, yeah. Our guests of honor, our member of parliament Bobasi, please, you are welcome to our high table. Modern dance, welcome. Welcome, modern dance. Modern dance. Karibu. Wako wapi tuwaone? Mimi nitacheza na mimi. Wazazi wote nitawasimamisha ili na sisi tucheze dansi ya kisasa. Hey, wamejipendeza kabisa. Hey, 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 hey. Leo mtajua kucheza ki, eh? Hey, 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 hey. Wasichana wetu. Hey. Welcome, welcome. Wazazi, simameni, ndio ya mwisho. Wazazi, simameni, cheza nao. Uone vile watoto wanacheza. Na sisi tucheze nao. Simama mdansi nao na watoto wenu. Vile wanafanya, fanya hivyo. Hakuna DJ, anza mzuri. DJ, wacha waanza mzuri. Anza mzuri DJ. Haya, tusimame tudansi, hii ndio ya mwisho. Vile watafanya na wewe utafanya hivyo, si ndio? Simame nyote. Haya, mko tayari? Hawako tayari bado. Vile watafanya ndio na mimi nitafanya. Vile watafanya na mimi. Haya, haya, haya. Tuko tayari. All right, go. Wazazi hamchezi. Maximum respect. Po, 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 po.
Thank you, thank you. Inakatakata, inakatakata. Wapigie makofi tena. Hawa ni wasichana wetu. Wapigie makofi tena, tena, tena. Asante sana. Thank you, thank you. At this juncture, we end the entertainment section. At this moment, I want to call upon Madam Linet Onduso, the Sub-County Director of Education, Nyamache, who will be our guest speaker. Madam Onduso. A big hand for Madam Onduso. Mpigie makofi. Welcome, welcome. Pigie makofi kabisa. Wapi ile maiki ya nguvu? Wapi ile maiki ya nguvu? Wapi maiki ya nguvu kabisa? We recognize the principals present, the educational office. You're most welcome.
Our chief guest, invited guests, our Reverend Father, parents, teachers, and students. Good afternoon. Ah, hapana. Parents mpo? Graduates mko? Ama hawajijui? Do we have the graduates around? Can I see them standing? You know you are still students before you become comrades. Yes. Mpo? Ama sauti ilipotea when you left St. Teresa's? Good afternoon. Our current Form 4s. Good afternoon. Form 3? My best class, Form 2? Yeah, you can see why they are my best class. And the Form 1s, they are yet to know whether they are in secondary school. Form 1s, I want to start with you. You are a Form 1, but you are not one. Am I communicating to someone? Say, "I'm a Form 1, but I'm not one." What's the meaning of that? I'm a 2026 candidate, isn't it? So Form 1s, 2026 candidates, tupo? Hapana. How many Form 1s are in this school? There are three. I'm only hearing three voices. Form 1s, are we here? Even our Form 3 now has joined them. First of all, I want to thank the management of the school for organizing for this day. And before I even forget, I want to thank the entertainers for the good presentations they have given. When I was watching the few that I got going on, I remembered my days in high school and my days as a teacher. I was a teacher of English, and these are some of the items we were preparing while in school. The Kerambauti girl, thumbs up. You are so creative. That girl could change from bass to soprano to tenor until you are like, "Is it someone else speaking?" That is innovativeness. The girls who have just finished the dramatized dance, I could follow your story. You know, they don't just dance. What you are doing, you are narrating a story. It's only that we got lost somewhere in the story, but I know the story you narrated was very good. The other group that presented on Edu Afya, that's a program done by the Ministry of Education in schools. That's a song that can go places because it's promoting the Ministry of Education's interventions in terms of afya na elimu. Because kwa afya na elimu bora, lazima watoto wafanye nini? Wasome na wapate matibabu ya bila malipo ama ya bure? Ya bure hapana. Inakuwa tu matibabu bila malipo. And for all of us, first of all, I want to thank last year's graduates for their good performance that has made us come here today to celebrate. As we celebrate, we want to give you a thumbs up for the effort that you put in place. I want to be very brief because of the scorching sun. I want to address three groups here briefly and remind us on what we should be doing. Na ningependa zaidi kuanzia wazazi. Wazazi, mimi ni mwalimu na mnajua kuongea lugha. So mtaniruhusu niongee lugha ya Kiswahili, sababu hata hiyo nitaongea.
Sawa sawa? Ili sisi wote tuelewane. Hawa wasichana ambao tumewaleta kwa hii shule, this is a blessing from God. Si ndio? Hawa watoto ni wenu ama ni mbaraka ya Mungu? Kwa hivyo mibaraka ukipewa, lazima uifanye nini? Uitunze. We are only caretakers ya ile Mungu ambayo ametupa. Tumekuwa na changamoto mingi kwa mashule sababu most of our parents hatufanyi yale majukumu ambayo tumepewa kuyafanya kwa watoto wetu. At the end of the day, hawa wasichana vile walimaliza, walirudi nyumbani, si ndio? Hata hawa wakimaliza, watafanya nini? So tujukumike na majukumu yetu kama wazazi ni machache tu. We only nurture, tunawatunza, kuwapatia yale mahitaji ambayo wanayataka. Sababu Mungu alitupa hawa watoto ni kama, I call them borrowed eyes. Wale wenye tuligrow kitambo, tulikuwa tunaombana nguo, nguo moja ilikuwa inavaliwa kenyoro mzima mkienda wapi? Ugenini. Abang'ina chisweta nchire twagasabanire ekero tokoenda ekerero. Si ndio? Ile sweta yenye umeomba inaitwaje? Madiaba, wanaita hivyo kwao. Ilikuwa inaombwa anytime mtu anaenda safari. Si ulikuwa unaitunza sana? Sababu ukipata kosa, ukirudishia mwenyewe ataichukua. Itakubidi ufanye nini? Ununue ingine. Na wazee, bell bottom, si walikuwa wanaombana? Hata koti. Na mkifanya makosa na muende safari na mwenye uliomba anakuangalia macho, usimwagie koti yangu supu. So hawa watoto ni kama the borrowed coat, ama ile sweta madiaba tulikuwa tunafanya nini? Tunaombana. These kids are borrowed eyes. Mungu ametupa hawa watoto, ni macho ambayo Mungu ametukodisha ama ametupatia tumtunzie. Kwa hivyo tuitunze vile mwenyewe angefanya nini? Angetunza. Let's bring them up to be responsible citizens. Tumesahau majukumu, tumeachia walimu majukumu ya ulezi wa watoto. Mpaka walimu wetu sasa wameshindwa, ni kulea watalea, ni kufunza watafunza, ni kudiscipline watadiscipline, ni kuadvise wataadvise. Kama mzazi, the short time these children are home, wacha tuchukue our time. I know we are busy. The economy is bad. We want to move up and down to look for school fees. But tusitafute kulipia wale ambao washapotea already. Afadhali tuwaokoe, tukose nini? Fees. Si hapa ni karibu na border? Those parents from along the border. Tunaamka 6, tunaenda wapi? Masaini, Egete. Si kuna kitu hapa nilisikia inaitwa Egete? Ni Egete ama ni Egete? Hiyo. Na ukirudi ni saa ngapi? Usiku. Haujui msichana wako alikuwa anatembea wapi. Even wazazi wanatoka Kisii Town. Kisii Town unaamka unaenda Daraja Mbili. Saa 11 uende kuleta chakula yenye utauza. Kurudi jioni ni. Let us take time tujue hawa watoto wetu. I can tell you for sure, sisi wazazi watoto wetu vile walimu wanawajua. That is why mwalimu akikuita akwambie msichana wako ameniambia amekunywa bangi miaka 5, unasema huyo sio kababone. Kababone? Hapana. Si tunaenda na yeye kanisani, hata anaketi next to me. Nani alikwambia akienda kanisani aketi next to you hawezi kunywa hiyo? Let us take time tuelewe hawa watoto wetu. Kitu ingine, as we manage these daughters of ours, let us be firm and fair. You know, there is something I always say. Wazazi wa siku hizi, we handle our children like we are walking on eggs. Have you ever tried walking on eggs ndio usipasue? Hata ukitembea aje, will you manage walking on eggs? Si itapasuka? So ni kama tunalea hawa wasichana wetu kama mtu mwenye anajaribu kutembea juu ya nini? Ya mayai. Yaani ni kama tunapembeleza, timogechi, nisimkasirishe. Is there a time utaweza ongea na mtoto wako usimkasirishe kama something is wrong? So unamwambia, "Basi kama nimeongea vibaya, utanisamehe." Which kind of parents are we? Have we forgotten how our parents brought us up? Let us learn to call a wrong a wrong and the right right, bila kufurahisha but around us. So let's first of all discipline them fairly and firmly. Let's tell them this is right, this is wrong. Na wao, unajua they are upcoming mothers.
Whatever unawafanyia, watafanyia nani? Watoto wao. Na mtoto wako akijua uko firm, mami anasema hii nyumba nikiingia past 6 ni vita, ata grow hivyo. But yule mwenye akiingia saa 7 anasema, "Ah, kumbe leo umechelewa kidogo. Next time atakuja saa 3." Anakupima akili. You know they are sharper than us. Najua sisi ni analog. Hata ataweza ingia kwa geti na simu anasema, "Oh, mwalimu, ndio nimefika." Wewe unafikiri anatoka kwa mwalimu. Hujui mwalimu ni nani in their coded language. Eh? Ati nani? Ile hesabu, unajua ni vile time iliisha ningekuuliza. Wewe unafikiri anatoka discussion group na umeng'edhi hapo unacheka unasema, "Oh, mwana one, kumbe ni hesabu mlikuwa mnafanya." So let us be firm and seriously monitor what they are doing. Nowadays there are serious things which have come. There are cults, LGBTQ is here. There are several things that can sway young people. Unajua young people wanapenda sweet things, wanapenda vitu tamtamu. So watu siku hizi wamepatikana wa kuwapea vitu tamtamu, alafu wanawapeleka wapi? Astray. Let us talk to them. And if you are not free with your daughter, who are you free with? Ati kuna vitu hatuambii watoto. Ni nini huwezi ambia mtoto wako? This is your child. There is no time she can grow older than you. Huyu still ni mtoto kwako. Jambo jingine wazazi, ndio nitoke kwenu. Let us speak success to our children. Wacha tuongee mambo mazuri kwa watoto wetu. Some of us parents tumeua dreams of our children because of what we speak. You know there is power in the word of mouth. Si hata kanisani tunaambiwa ulimi utaweza bariki na ufanye nini? Ulaani. Kwa ulimi wako mzazi utamlaani huyu msichana. Kwa ulimi pia sometimes wanafanya makosa. But ile maneno unasema ninaita communication overload. Eh? Yaani ile kitu ungejibu na jina moja unajibu na a whole paragraph. Mtoto amefanya makosa ndio, hajapata grade A yenye ulikuwa unataka. Sasa badala ya kumwelekeza akuambie maybe why hakupata hiyo A, unaanza story. Sorry, niko na homa. Unakumbuka naona karona alengo bolito bwa obuna na chandegete. Sasa hiyo ni mtoto ameanguka mtihani unampeleka mpaka hapo. Unakumbuka vile babako alikuwa ananisumbua when I was carrying your, hata ukumbuki vile ile hospitali nilipelekwa nasi alini mistreat. Mang'ana iboli ni yenye inatakana mtoto asikie. Hata unaleta mambo ya mashemeji, mother in law, kwanza wewe ni egesaku mbaya, unafanana watu wa hii boma ya nimeolewa yenye hawanipendi. Sasa how is that related to the child's performance? Let's avoid communication overload. Na usimuite yale majina mabaya mabaya. Ukimuita ng'ombe atakuwa ng'ombe. Ukimuita umbwa atakuwa. Si unasikia vile wanasema? Hata atakuja shule akijua hata mamangu anajua mimi ni ng'ombe. So ng'ombe hakuna kitu anafanya, ni kungoja napier grass ya kule, akunywe maji, alale. So what you tell them, hata mnawaambia niliuza ng'ombe kufunza ng'ombe ingine. So hii ng'ombe ikikaa darasani imekalia kiti inajua mimi ni Fresian, mimi ni Jersey. Ng'ombe ingine ni ile ya Masai hapa inaitwaje? Kienyeji. Ndio mingi hapa. Najua kienyeji is freestyle. Akipata nini anararua. Ng'ombe kienyeji anakula hata mkate. Si ndio? So tumefanya watoto wetu wamekuwa ng'ombe kienyeji because of what we speak from our mouths. When your child is average, encourage them. Hata aki add 0.01, that is positive deviation. Usitake add 3. When I was a teacher, I was invigilating an exam. Msichana tulimkalala minutes. Tukimwamsha, alikuwa anatuambia amsha. Hakuna hesabu nina attempt. Mtihani ikiisha mniamshe karatasi yenu. So we were concerned. After that, principal akimsukuma kidogo alimwambia hata babangu hakupita hii. Why are you harassing me? So let us in our Shetani ameingilia hii. Encourage our students, our children to put if what you can do as a parent, do it faithfully. You are paying fees, wacha mtoto wako asikae nje wengine wakiendelea kusoma. Yeah. Lingine, kama kuna any other thing, responsibility ya mzazi, fanya. It's saddening sometimes saa 12 jioni, opening day, unapata mzazi ndio anatoa mtoto kwa nyumba, anamwambia aenda shule, na anajua hiyo shule watoto reporting ni saa 7. Are you really responsible? Ati nilikimbia daraja nifanye hii ndio nikuje kumtoa kwa nyumba? Tujukumike kama wazazi. Nimemalizia hapo. I could have spoken more. Let me come to our girls. Sasa ni wakati wenu wa kukaangwa. Are you ready kukaangika mpaka muungue? Unajua umekuwa mkicheer sababu it wasn't you. Sawa? Success and failure are in your heads. Ukifikiria utaanguka, utaanguka. Ukifikiria kupita, uta. Both of them emanate from our mind. The attitude that you have towards a subject is in your mind, and you are the only person who can remove it. The attitude of saying, "Yes, I can," is in your mind. And if you prophesy that, you will make it. Let us erase all negative thoughts in our mind and focus on one, our academic excellence. You are here for 4 years. Miaka 4. Actually, we used to be told you are here for a season and a reason. Your season is 4 years. Your reason is catwalking. Why are you here? Did you come here as a fashion show? No. Sacrifice now and enjoy forever. If you don't just sacrifice now, you will suffer for. You can see in the communities where you come from, watu wa kwenda mjengo wanaamka saa 10, si ndio? But if you work hard now, uajiriwe kama mheshimiwa, mheshimiwa can wake up at 8. Kuna mtu atakushtua ati umeamka 8? No. At 10. So, sacrifice now and enjoy your life for the rest of your life. But if you want comfort now, you will suffer for the rest of your life. How many of us went, tulienda shule na watu wengine, saa hii tunakutana town, anakuletea njugu kwa dirisha ya gari. Njugu, njugu, anakuona anaepa nyuma ya gari because anakuwa shy. This was my classmate. She's in a vehicle, I'm hawking what? Njugu. You will lose your friends as you move up. This friendship we have here is short-lived. It can only continue if you proceed to the next level. Hawa wasichana mnaona hapa, they will be very soon forming a cohort ya 20 what? 2022 graduates. Wataform WhatsApp group. Wataulizana, "We umeenda university gani?" "Niko Makerere, niko Maseno, niko UoN." Na mwenye alipata D ataingia hii group. Atakuwa ana share akisema, "Ninakata miwa Masai." So this friendship will shed it off as we move higher. When you succeed, you keep friendship. When you become, unajua education ni kama inatugawa. Wale wa kuuza mbao wataenda wa form cohort yao. So sacrifice now and enjoy forever. And how is this possible? Discipline. Have personal responsibility to do the right things. Right now you may think teachers are pushing you left, right, center to do the right thing. But they are only guiding you towards your goals. I may not delve so much in your academic things, but above all, we want an all-round girl from this school. Excel academically, but again, socially, we want a socially upright girl, because society does not need geniuses who are goons. Sawa sawa? Excel kwa vitabu, lakini tena kitabia, society will want you to be upright. Our current Form 4s, this team was just a benchmark. We hope your targets are higher than theirs. I hope you'll give us reason to come here next year to celebrate. Thank you. The Form 3s, the same. Each class you should be competing towards outdoing the previous class. But finally, to you, unlock the potential in you. Kwani unabakisha ile akili ndani, unabakishia nani? There are so many diamonds in you that you are yet to discover.
If you can't discover as a person, someone else will help you discover the diamonds in you. Vile tumekaa hapa, kama diamond iko hapa chini ama gold, tutaweza jua? Si lazima tuchimbe ndio tuifikie. Even you, good things are in you. Unless you take that jembe, unless you take whatever you use to dig and reach that diamond, you can never discover that is there. And the initiative starts with you. Tukitaka diamond hapa chini, lazima tutafute jembe, tutafute spade, tutafute nini, tuanze kulima ndio tufanye nini? Tuifikie. That's when we can benefit from the diamond. Discover your potential by digging the diamonds that are in you. That is my challenge for students this afternoon. With you, I have no problem. I can always create more time to share with you. Our teachers, the last group, niliwaambia naongea na only 3 groups. I don't know where the teachers are seated. Oh, here. Thank you. Oh, they are very beautiful. Can I have the teacher standing? I like the first one standing. He must be a teacher of English. Yeah, thank you, teachers. I first of all want to appreciate the effort. Wherever I am, I always say, teaching is a calling. No one can pay you enough for the service you offer. Even these parents will not recognize the service. Sometimes hawa wazazi wanaambia, oh, yule mwalimu mrefu macho mbaya ndiye amekufukuza. They don't appreciate, but God will appreciate. And let us change and serve this, because service to humanity is service to God. It's only God who can reward the good things we do. But cursed is a teacher who kills the life of a student. You know, teachers can also be murderers if they don't take their responsibilities seriously. Cursed are you if you are that teacher who doesn't help the student to discover their potential. Cursed are you if you are that teacher with the syndrome of teach and go home. Kuna ugonjwa mbaya, mheshimiwa, you may not understand. Walimu wote hapa wataelewa. Kuna ugonjwa mbaya imeingia kwa mashule inasema teach and go home. You know, teach and go home, it's like unapita. Na mpitaji hana anything to do. Let us take our time. People may not appreciate, even the employer, the Ministry of Education may not appreciate, but God will appreciate. That's why watoto wengi wa walimu, they are blessed and they are very successful. So my colleague teachers, we know times have changed. We are handling a very delicate generation of students, unlike our time where we used to fear teachers and respect. But let's accommodate. Wanafunzi na nyinyi, teachers are not your enemies. The best friend you should have is your teacher, because every day you'll be interacting with that teacher. So kindly, walimu, thumbs up, and we hope that we are going to deliver a better result this year with the cooperation of parents and the students who are seated here. I want the Form 4s to stand as I finish. I guess you are the ones. Form 4s, I want us to pledge our loyalty to passing. Unajua pledging the loyalty to passing. I want you to say your name and I so and so, yes I can. We start. I No, kuna watu wanasema I stupid stupid, yes I can. No. Can you say your name? Kuna watu hapa hawasemi jina lao, wanasema I, no, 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 I, your name, I can. And God has heard it. Thank you. As I finish, I want to request. I came with my Kesha chair. We were in some meeting for some training. He says hi because we are leaving immediately to finish the training. Chairman, nimekuombea hii nafasi kidogo.
Can we appreciate the director? Can we appreciate the director? Our chief guest, Honorable Innocent Obiri, the area MP Bobasi, guest speaker, Madam Linet Onduso, who is also the Sub-County Director of Education, the board of St. Teresa Secondary School, led by the chair, the clergy, principals, nimeona our chiefs, invited guests, parents and students, good afternoon. Good afternoon. Hapa ndio nasikia response iko mzuri. Hapa kwengine wamechoka. Good afternoon. At least mumejaribu. I'm Mr. Bernard Ochieng, the principal Rigena Secondary School, which is actually, Mheshimiwa, that's a sister school to this school. I am here most of the time, and that sister of mine is in my school most of the time. When we want to cry, sometimes we cry together. And when we have something to celebrate, we do it together. I am happy to be here today. First of all, to congratulate the students of 2022 who did very well. Congratulations. And also, I've come to tell the students of 2023 that you have the capacity to do much better than the 2022 class. Do you believe in that? Do you believe in that? I said I'm also privileged to be a KESSHA chairman of this sub-county. And Mheshimiwa, before I forget, I really want to thank you. You are a very patient man. All the meetings I've attended with you is that I've seen you sit down from morning to evening. The meetings I've attended with you, you are never in a hurry, especially when it comes to education. And I think, Mheshimiwa, tunakushukuru kwa hilo sana. You are always there, you just sit and listen, and you are ready to mentor those in the education circles. Si tumshukuru mheshimiwa wetu? And also accepting to be here today. You know, I know even today is a business day for parliamentarians, but you've accepted to be here today. Caro, that's a big honor. It's a big honor. Allow me, Mheshimiwa, because I'm also here in capacity as my chairman, as Chairman KESSHA, allow me to invite all the principals who are here. Mkuje tu hapa mbele, uwaone. All the principals who are here from different sub-counties, just come. Can you clap for them as they come, eh? All the principals who are here, just come, wherever you are, all our principals. We continue clapping mpaka wakuje, eh? Caro, you are also a principal. You are forgetting. Wazazi, thank you so much. Thank you so much. Wazazi, these are the men and women whom we have entrusted our children in various schools to ensure that academic programs are implemented. They are here from different sub-counties. I know the head teachers are there. I'm going to recognize them. They are here from different sub-counties. We are in Nyamache sub-county, and I'm going to recognize all of them because as principals, we work together. On my immediate right, this is Madam Deborah Osoro, Madam Deborah Zachary, who is the principal Gionseri Girls. Can you appreciate her? She's also the treasurer, KESSHA. On the extreme right is Mr. Nyaoko Milton. Mr. Milton Nyaoko is the principal Ekeonga Secondary School. Can you clap for him? Madam Deborah, kuja, bado sisi, just come, just come. Hauendi hivyo. Next to Mr. Nyaoko is Madam Caroline Oriwa. Anaitwa Caroline Adhiambo. Mheshimiwa, anaitwa Caroline Adhiambo Oriwa Omondi. Ati hii majina yote ni ya mtu mmoja. Ujaluo iko na gharama kweli kweli. Hii majina yote iko na mtu ngapi? Moja. The last two, Mheshimiwa, you'll have to pay. They are very expensive names. So that is Madam Caroline. She's the principal St. Teresa's Girls, Nyangusu. And she's also the lady in charge of drama in this sub-county. Madam, you can wave. Thank you so much. Next to him is our sub-county vice chair, Mr. Hezron Obike, Who is also the principal, Nyachogochogo Secondary School. You know, it's a school with one of the longest names in this country, eh? Kuna mwingine tuliambia pronounce Nyachogochogo kwenda huko Boge, you remember. Akapronounce, akafika Nyachogo, akawacha hiyo ingine, akaenda kumalizia Chogo Chogo. You know, there were two in one. Who is the principal, Nyachogochogo? Next to him is senior principal, Nyansiongo Boys High School, Mr. Okeyo, who is our mentor and he's here. Huyo mwenye nimebakiza ni mzee wa kazi. Semeni mzee wa kazi. Tukiwa na yeye tunamheshimu, na kwa sababu yeye ni mzee wa kazi, miaka yake ametushinda, anatulea, he mentors us. Mr. David Ogega, Principal, Nyabisase Secondary School, and also is here on his capacity as chairman, Mwalimu Sacco Gusii. Allow me, because Bwana Mheshimiwa, these principals are few. I know, Madam Caroline, very many are coming on the way, but because walisimamisha chairman kesha saa hizi singeenda before I recognize the principal. Allow me niwapatie kila mtu just a statement of goodwill. Mr. Nyaoko.
Mgeni mheshimiwa, walimu, wazazi na wanafunzi, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Yangu ni kuwatakieni mema, mtie bidii kwa masomo na mambo ya kesho yatakuwa sawa. Asanteni.
Thank you so much. Na Mr. Nyaoko, kwa vile tumekuja hapa kutoa zawadi, kwa vile tumekuja hapa kutoa zawadi, unajua is an opportunity. Sasa kama uko na kitu unaniona, unaniona ndio niwaone, ama namna, ama uone Madam Caro mwenye ako hapa, ni mambo ya kuonana. Sawa sawa. Asante so much. Let me now welcome our treasurer, branch treasurer, Madam Debbie.
Mheshimiwa wetu Obiri, Madam Director wetu, Madam Linet, wageni waalikwa, naona mwalimu wa mzee wangu Osoro pale. I can see him there, and my teacher, my own teacher, Mr. Osinde. Wazazi na wanafunzi, assalamu alaikum. Nimewaletea salamu kutoka kwa sisters wenu, Gionseri Girls, the Purple Divas. Mumekubali? Nikirudi niwaambie nini? Aya, tunawatakia kila la heri. St. Teresa's Girls is an extra county school. We have a lot of expectation kutoka kwenu, wasichana wadogo ambao mna nidhamu. Tunaomba kwamba muweze kutia bidii sana katika masomo kwa sababu mumepewa opportunity mzuri. Asante kwa wazazi for supporting the girls. God bless all of us. Thank you very much.
Thank you so much. I now want to welcome our vice chair of the branch, Mr. Hezron Obiri. Can we clap for him as he comes? Thank you so much.
Mheshimiwa Honorable Innocent Obiri, our director, the father present, and all the invited guests, teachers, the POM and the students. Good afternoon. Nami nimekuja hapa kama mmoja wa marafiki wa shule hii. Nimekuja kwa sababu ya wanafunzi wetu wa mwaka uliopita ambao walifanya vizuri. Nataka kuwaambia huu ni mwanzo wa maneno. Muwe mkiendelea mkisoma vizuri ili muwe mfano mzuri kwa wanafunzi wengine ambao mmeacha nyuma. Kwa hivyo asanti sana wazazi, tuelekeze hawa watoto wetu vizuri ili wawe watu wa maana siku zijazo. Wakati huu kuna competition kubwa in our country, so you have to compete favorably if you have to succeed in life. So thank you, our principal, Madam Odhiambo. I want to encourage you that beware that the competition is very stiff in this sub-county. So if you don't wake up and do well, you will be following us. I hope you are getting what you are getting. So work hard. We want to encourage that health competition in our sub-county.
I'm happy to see our director present, who is always everywhere. Ma'am Lynette, thank you because of the motivation that you have always given us. Otherwise, I have also brought greetings from Nyachogochogo, from the teachers and the students. They said, hi. Beware, the competition is very stiff. With me, I have brought you some 3,000 shillings, Madam Odhiambo, so that you can buy your teachers some tea. Ah, thank you.
Asante sana. The reason why we are doing this, there is a meeting, Mheshimiwa, at Rigena Secondary School, where we have over 150 teachers newly recruited. They are being trained by Teacher Service Commission at the Ministry of Education. So we have to go back and again bring, I'm also going to bring again. So me, I'm coming back. I'm bringing the TSC group here after I take her away. So today things, but the TSC director is also coming. Allow me to invite one of my mentors in this profession, Kuja Daddy. This is Principal Nyansiongo Boys High School. Can you clap for him even as he comes? I know he's a great friend to this school. Thank you so much, Daddy. Welcome.
Thank you very much, Chairman, our area MP, Honorable Obiri, whom personally I've worked with in this constituency for a long period of time. Other invited guests, our parents, guardians, and students, good afternoon. Good afternoon. So it's a great pleasure that I'm here on behalf of St. Kizito Nyansiongo Boys High School to celebrate with the St. Teresa's Nyangusu Girls for your good performance in 2022. Allow me this time appreciate and thank the 2022 class for the good work that they did. But at the same time, as we start for the 2023, I've seen there you have set your target at 6.5. So our 2023 class, we want to pray for you and at the same time ask you to work hard. For one to do well, it's a personal decision. If you decide that you are going to work hard and you are going to do well, I want to share with you through you can get it. What is in the mind is what usually translates into action. Be positive about your programs here in school, because we share a lot, St. Teresa's and the Nyansiongo Boys. I know that your programs are superior. All that which takes place here is what actually we are doing in the other side. So we want to wish you well. Mujitolee and make sure that you be focused and you attain that mean. Mheshimiwa, when I'm looking at the 6.5, senior principal, you set it a bit low. Since you were T5, you were where you were, and at that level, you are going to surpass it. So next year when I come here, I think I'll get a mean of 8. Yeah, when we are, that's the challenge. When we come here next year, we are going to get a mean of 8. When I'm looking at these girls, you are able. Mheshimiwa, I've come here also as a parent. Yeah, msichana wangu ako hapa. Ako in Form 4. Can you stand up? That's why I'm here. So that is a sign that I have got faith in this school. And that's why I've brought her here. And I'm coming from Nyansiongo. So we expect that what is happening here is what will be happening in the other school, and we want to wish you well. Our girls, be disciplined. The future is bright, and I know you'll be able to make it. For our teachers, we want to appreciate the good work that you are doing. And as other speakers have also said, I want to echo that if your health can allow, just work. Work and work. You know, there is a time you may want to work, but the health cannot allow. So my advice is, my teachers, my colleagues, That when we are here in school, work and let nobody supervise you. Ujitolee tu na ufanye kazi. Then the rest of the things, leave it to God. I know that's what we are doing, but we need to do more so that we can be getting good results. And at the same time, for our teachers, what I want to say is good results is very much good. It raises everything. And you know, if you want to be promoted, the director is here. We have to talk about good results. We want to thank you for the good work that you are doing, and I hope we'll keep on like that. Our parents, I want to say that we must support our schools if, as a community, we want to grow. This is a great school, Mheshimiwa. I was in Nakuru for 19 years. I came there in 1994, and I left there 2014, after 20 years. I know this is a great school, and I want to thank you very much that you have made this one the school of choice for your girls. Abaibori tiga mbakere buya, esukuru eye ne esukuru enene, e provincial school, naende ebwate kende gionsi. Ene esukuru entang'ani yatwarete ekoroba aria. Ekero twarenge Nakuru omwesimigwa twagachire twacha korigereria ekoroba eria, ekoroba eria ebekirwe iga aria. Igo rende onye ekero esukuru ere enene ekabira eyio, abaibori tiga toirwe chinchera chionsi, tokonye esukuru eye, the principal iga iga, tomaete na egasi yaye akora na engiya, tiga tomosupport, nderia esukuru eye nere okore ki? Ekine. The provincial administration, we want also to appreciate you for the good work that you are doing. Then now finally, tiga ng'akere omwesimigwa buya mono sana. Chisemi sibo basi omwesimigwa, inche Nyamira ndwete. But I'm a good friend of yours. Tiga ntebie abaibori bare igaa, omwesimigwa okorire buya sana ase amang'ana ye chisemi. Tintagete gokwana binto binde, I want to talk, morakage nsiasa nacha, tiga nkwane education because I'm a senior principal. I can advise you. He has done very good work when it comes to education. Let's support him so that our education can be taken to the next level. Why am I talking about this? For a long period of time, Mheshimiwa, abana bakoruga iga Gusii, baenda gochia sobo maate Karo, noo togosaba amabaga. At the same time, we have been troubled. Twasaba amabaga in Rift Valley. As principals, we have come together, we have said enough is enough. Karo, hatutakwambia ati unitafutie nafasi kwenu, nataka unitafutie nafasi hapa. That is what we have said. So parents, let's support our schools so that they also grow. Chibesa chiri mokoira isiko, chibeke igaa. Eproblem yoka tobwate mheshimiwa, bakoenda Ruonyasa, barua school fees yonsi. Bagocha iga iga, bateba na karaganya. That is the only challenge that we have. So equally pay fee here because we want our schools to do what? To grow. Otherwise, on behalf of KASPA, we want to wish the entire school well. Now, esauri twachire igaa, na abana aba nabaya. Principals, abana aba goika barie omogati rero. Bwechi principals. Sasa muwezi nyamanza, mutoe pesa, tumeelewana? Hawa watoto ni wa nabake bare. Nabake bare, barie omogati, naende ere bakoria omogati omogima, tari enusu. Wanakula full loaf of bread. So that's why I want to give you a loaf of bread. Lakini motoe mean ya 8, tari bo? Yeah, you are going to get a full loaf of bread, lakini mtupeane hiyo mean. So, ntarakora chairman utoe pesa, wacha chairman aongee, tutoe pesa, kila mwanafunzi akule loaf of bread. Then on that one also, for our teachers from Nyansiongo Boys High School, Garen Mo, you are the ones who do a lot of work. We are giving you, kobagorera tore mbori ya 10,000 shillings. Hiyo ni walimu.
Tupigie yeye makofi.